Yake ya kwanza ni kwa ajili ya huu mradi mkubwa wa maji kutoka Lake Victoria kuja Biharamulo na ni mradi wa aina yake, na mmemsikia Mheshimiwa Rais pia akitaja kwenye hotuba zake mbalimbali hata za kampeni wakati anaomba kura juu ya umuhimu wa hii miradi ya maji. Kwa hiyo ni mmojawapo ambao tunatarajia kufanya na Hungary, na Hungary ni nchi ambayo imeendelea sana kwenye teknolojia ya maji, inafanya vizuri sana, lakini sio kufanya tu vizuri, wana mitambo mizuri sana ya aina yake na teknolojia ya aina yake duniani ya kuyafanya maji yawe safi, lakini pia kuyapeleka kwenye masafa marefu na kutumia mbinu za kujenga urefu wa juu ili kupata ile pressure inayotokana na urefu. Na huu ni mradi mmojawapo, lakini kubwa zaidi katika habari njema tuliopata leo ni wanafungua ubalozi wao hapa Dar es Salaam. Hilo ni jambo kubwa, inaongezea katika balozi takriban 100 na kitu kidogo iliyokuwepo hapa. Kwa hiyo mwingine anaongezeka mpya. Hii ni sifa njema kwa nchi yetu, ni kivutio kwa nchi yetu, ni kusema kwamba nchi yetu ina amani zaidi kiasi cha kwamba leo mabalozi wa nje ama nchi za nje zinakuja kuongeza kufungua ubalozi wao. Na mimi nitashiriki naye Mheshimiwa Waziri Péter Szijjártó katika ufunguzi rasmi wa ubalozi wao, na nyinyi nyote naalikwa, na najua kupitia kwenu wananchi pia wataweza kuona ufunguzi huo wa ofisi yao mpya. Lakini kubwa zaidi, wamekubali kutuongezea nafasi za masomo kwa Tanzania, na hivi sasa ni tunapata nafasi 30 kwa mwaka, lakini wamekubali kuongeza katika institution mbalimbali kuanzia elimu ya juu, upande wa kilimo, upande wa afya na teknolojia, kwa sababu ni nchi ambayo inaendelea vizuri sana. Nchi ya Hungary inajulikana sasa hivi duniani kwenye masuala ya teknolojia na maendeleo kidunia. Kwa hiyo kwa hayo machache mimi niwashukuru tena kwa mara nyingine kwa kuwa pamoja nasi, na sasa tunaendelea na ratiba yetu kwenye ufunguzi. Asanteni.
Technological and financial support to a number of African countries in order to enable them to ensure a safe supply of drinking water to their growing populations. So I'm happy that we can announce that today we have finalized our agreement based on which, taking advantage of the world's most developed water purification technology of Hungarian companies, these Hungarian companies will provide the safe supply of drinking water to almost a quarter of a million Tanzanian people in the vicinity of Lake Victoria. There, a fantastic world-class Hungarian water management technology is going to be used in order to take water out from Lake Victoria, purify that, deliver it to around 40 kilometers away, put it into two safe reservoirs with winning over multiple hundreds of meters of elevation. There you definitely do need a world-class technology, which is going to be provided by Hungarian companies. And this investment will amount to $55 million. And this amount of money will be provided in a framework of tied aid credit program, about which we soon sign the contract with the Tanzanian government. This is the most important milestone, which is more important than any other development before in our bilateral economic cooperation history. We also understand that the major goals in Tanzania, similar to many countries, including ours in the world, innovation, technological development, digital and green technologies are to be introduced more and more. The agreements which have been signed today make sure that Hungarian company Miaut Group will have a significant role in building up capacities, building up innovation capacities, building up digital innovation, and modernization of the higher education system of Tanzania. I also would like to highlight that Tanzania has been participating in our international scholarship program for 9 years now. This year we provide 30